Yes, e bwana, mambo vipi mtazamaji wa QTV Tanzania? E bwana, ndo kama kwanza una subscribe kwenye chaneli yetu ya QTV Tanzania, basi wewe ni mjanja, naamini unaendelea kuishi kijanja kama hivyo. Update zote zinazo trend ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania zote utazipata hapo hapa QTV Tanzania. Fanya kushare, kucomment, kusubscribe. E bwana, utakuwa umetisha ile vibaya. E bwana, jambo kubwa zaidi nilikuja nalo leo kuhusiana na ushindi tulioupata kutoka kwa Konde Gang, Konde Boy, Harmonize Makonde. E bwana, ametisha sana baada ya kushinda tuzo tatu, na jambo kubwa zaidi tutegemee kitu kikubwa sana, kolabo kubwa sana kutoka Marekani, Nicki Minaj na Harmonize ni kitu fulani hivi kikubwa sana. E bwana, baada ya kupokea tuzo nilipenda sana kitu ambacho kilifanyika. Shangwe lilikuwa kubwa sana kuanzia airport mpaka Konde Gang. Kitu kikubwa zaidi nilichokipenda mle baada ya RAYVANNY kwenda kuchukua tuzo yake pale Konde Gang na kutengeneza urafiki uliokuwa mkubwa zaidi, tofauti na mashabiki walivyokuwa wanasema mwanzo kwamba RAYVANNY na Harmonize walikuwa na beef kubwa sana. So sawa, walikuwa na beef, lakini kwa sasa kitu fulani hivi kimeiva, ni shata shata. E bwana, kikubwa zaidi lingine zaidi kwamba baada ya Harmonize kutaka kugombana na maaskari pale airport pale, walinzi ambao wanalinda pale airport, lakini jambo kubwa zaidi amefunguka kwenye ukurasa wake Instagram story, akafunguka pale mambo mengi zaidi, na kama hujaona basi unaweza kwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram pale story ukaangalia kitu ambacho ameposti na maelekezo yote kuhusiana na lile jambo. Lakini ameelekeza Watanzania vizuri, haikusudiwa kufanya vile, lakini kuna vitu tu walipishana kidogo kwa sababu walitaka afanye jambo fulani hivi tofauti, so ilikuwa hivyo. Lakini tunashukuru Mungu kwamba jambo lilienda vizuri na mambo yanaendelea kwenda vizuri. Konde Boy, bwana, kikubwa zaidi mimi nataka nikwambie tu, mimi niko hapa kwa kukuletea update zote ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Bwana, nakupenda sana. Ciao.
Wallahi hata Mungu mimi nimekesha. Niacheni nizishike.